Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu ungane nasi kwenye tafakari ya Dominika ya kwanza ya Majilio inayoletwa kwako na Dennis Mathias Kaishe, padre wa Jimbo Katoliki la Moshi, wakili paroko Parokia Mtakatifu Ana Kirima. Tafakari juu ya kipindi hiki cha Majilio tukiangaziwa na neno la Mungu kutoka Nabii Isaya sura ya 2 aya ya 1 hadi ya 5, waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 13 aya ya 11 hadi 14, na Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 24 aya 37 hadi 44. Karibu. Tunaongozwa na wazo kuu, wamngojeao Bwana hawataibika. Mtazamaji, kalenda ya kiliturujia ya Kanisa Katoliki ina mzunguko wa vipindi vitano vinavyokamilisha mwaka wa liturujia ambavyo ni Majilio, kuzaliwa Bwana yaani Christmas, kipindi cha kawaida cha mwaka, Kwaresma au mfungo na mateso, na Pasaka yaani ufufuko wa Bwana. Dominika ya kwanza ya Majilio ndiyo inayofungua mwaka mpya wa kiliturujia katika kanisa, na kilele cha mwaka wa kanisa ni sherehe ya Yesu Kristo Mfalme. Kipindi hiki cha Majilio kinachukua takriban majuma 4 na kinadumu hadi kuzaliwa Bwana. Ni kipindi kinachotawaliwa na roho ya matumaini, roho ya upendo, roho ya furaha na amani. Mtazamaji wa TV pendwa, neno Majilio limetafsiriwa kutoka kwenye neno la Kiingereza Advent, kutoka kwenye Kilatini Adventus, lenye maana ya ujio au maandalizi ya ziara rasmi ya mfalme mkuu katika mji fulani anayewaletea watu wake habari njema, na hivyo watu wafurahie uwepo wake katika mji huo. Wakristo tunatumia neno Majilio kumaanisha maandalizi ya ujio wa Mungu hapa duniani atakayejidhihirisha kwetu kwa nafsi ya mwanaye pekee Yesu Kristo aliyetungwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ingawaje rangi inayotumika katika kipindi hiki ni zambarau au urujuani, Majilio sio kipindi cha mateso kama ilivyo Kwaresma, bali ni kipindi cha kufanya maandalizi ya kiroho ili Bwana Yesu azaliwe upya ndani mwetu. Ni furaha inayokuwa hatua kwa hatua mpaka siku ya kilele, yaani tukio la kuzaliwa mtoto Yesu. Kipo kilema cha kufanya maandalizi makubwa ya kimwili kama bajeti nzuri ya kusherekea Krismasi, mapambo maridadi, safari au utalii, mavazi safi, vyakula vizuri na vinywaji vya kutosha, anasa na kila aina ya starehe na burudani, lakini tukasahau kufanya maandalizi ya roho zetu. Kumbe tunapaswa kuandaa mazingira mazuri kiroho, tukisikia na kutii neno la Mungu lisemalo, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Nabii Isaya sura ya 40 aya ya 3. Tufungue mioyo yetu kwa sala, matendo mema na neema za sakramenti, hasa sakramenti ya kitubio na Ekaristi Takatifu. Ni kipindi cha matumaini, kwani Mungu yupo tayari kutusaidia. Ni kipindi kinachotuletea furaha. Hata zawadi tunazoandaa kuwapelekea wapendwa wetu zionyeshe uhalisia wa sherehe ya kuzaliwa mtoto Yesu. Pendwa mtazamaji, kipindi cha Majilio kimegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza Ni Dominika ya kwanza ya Majilio hadi tarehe 16 Disemba, ambapo kanisa linawaalika wanawe wote kutafakari kwa hamu kubwa ujio wa pili wa Kristo na utukufu wake. Kwa unyenyekevu wa mwili, mfalme wetu na hakimu mwenye haki, kwa shangwe na matumaini. Kukamilisha kazi yake hapa duniani ya kufanya maisha yetu yawe mapya. Sehemu ya pili kuanzia tarehe 17 hadi vijilia au maamkio ya Krismasi, sherehe ya kuzaliwa mtoto Yesu. Katika kipindi hiki tunajiunga na manabii wa taifa lote la Mungu wanaosubiria kwa furaha na shauku kubwa ujio wa Masia Mkombozi, wakiwa na hamu ya kuonja na kufurahia huruma ya Mungu na jinsi tunavyomhitaji mkombozi katika maisha yetu na katika ulimwengu huu. Hapa tunaiga mfano wa watu watatu waliosubiria mtoto Yesu kwa hamu kubwa na kwa imani, yaani Mtakatifu Yosefu, baba mlishi kwa unyenyekevu na utii wake, Mama Bikira Maria aliyechukua mimba kwa upendo na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na Yohani Mbatizaji aliyemtangulia kumtayarishia njia na kusawazisha mabonde rohoni, kuwahubiria watu toba na msamaha, pamoja na kumtambulisha alipokuja. Nabii Isaya anatoa utabiri juu ya ujio wa Masia ambaye mataifa yote watamwelekea ili awajaze amani, heri na baraka. Masia huyu ni mtoto Yesu atakayezaliwa na Bikira Maria, na watu wa mataifa yote wataitana kumwendea. Atawakemea waliokosea, akomeshe kila uovu, atawafundisha watu na kuwapitisha katika njia yake, na atawaangazia kwa nuru yake. Ni ujumbe wa kupokea kwa furaha, wala si kwa huzuni, kama mzaburi anavyotuambia katika Zaburi ya 112 aya ya kwanza, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Pendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, Mwinjili Mathayo anatupatia angalisho ili ujio huu usije ukatupita hivi hivi. Tujiandae ili Yesu atakapozaliwa azaliwe katika maisha yetu. Isije ikawa kama enzi za Nuhu alipoagizwa na Mungu atengeneze safina, watu walibaki wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, na hakuingia ndani ya safina, gharika au mafuriko ikawameza. Kanisa ni safina ya kutuokoa katika gharika la uovu, na Yesu ndiyo fundi wa hii safina. Anatuita tuingie ndani ya safina kwa hiari yetu, tena kila mtu akijitazama mwenyewe nafsini mwake. Ni mwaliko wa kukesha katika kutenda mema na kuunganika na Mungu. Tukeshe tukijiweka tayari kwa sala, matendo mema na kujitakasa, tukimngojea Kristo Yesu kwa shauku kubwa. Hakika wamngojeao Bwana hawataibika. Mtazamaji, ndiyo maana Mtume Paulo katika somo la kwanza la waraka kwa Warumi anatuhimiza kuwa wakati ndiyo sasa. Wokovu unakuwa pamoja nasi tunapoamini na kuyavua matendo ya giza ambayo ni kuabudu miungu mingine au asherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, mazingaombwe, uadui, ugomvi, kijicho, hasira, ubinafsi, utengano, mafarakano, wivu, ulevi, ulafi, nimetaja japo kwa uchache. Yaani kuacha kabisa dhambi na kuvaa silaha za mwanga, yaani maisha ya sala, matendo mema na kuuisha maisha yetu kwa neema za sakramenti, fadhila mbalimbali kama upendo, furaha, amani, uvumilivu, upole, ukarimu, kiasi, uaminifu na kuzishinda tamaa mbaya za mwili zinazotupeleka katika dhambi na mauti, Na hapo tutashangilia Yesu, tutamshangilia Yesu, Bwana wa rehema anayetufutia adhabu za dhambi na kutupatia wokovu kama tunavyoona katika Zaburi ya 85 aya ya 7. Hivyo basi, mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, Dominika ya kwanza Majilio inatualika kuzama ndani kabisa ya kiini cha kipindi hiki cha kumngojea Bwana katika ujio wake wa pili, tukitamani kupata tuzo la ukombozi wa milele. Mambo yapitayo tunayoyafurahia hapa duniani yatufanye tuyapende mambo ya mbinguni yasiyopita. Mungu mwenye huruma atutakase kwa ujio wa Yesu mwanawe wa pekee, atujaze baraka zake, atufanye imara katika imani, wenye furaha, matumaini na mapendo, na mwisho kabisa atushirikishe utukufu wake. Endelea kutufuatilia Katoliki Moshi Online TV, TV yako pendwa, na nakutakia kipindi cha baraka cha Majilio na maandalizi mema ya kusherekea kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo, yaani sherehe za Krismasi. Tumsifu Yesu Kristo. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.